Na MZARAMO, mambo vipi?
Mambo mazuri.
Naona mmefanikiwa kufuzu robo finali, lakini pia mmefanikiwa kuongoza kundi. Hongereni sana.
Asante sana, asante sana. Na haya ndio yalikuwa matarajio yetu, kwa sababu kama ingekuwa sisi tunashinda tu alafu hatuongozi kundi tunaingia wa pili, hiyo ilikuwa fedhea. Fedhea sio kwetu wana Simba, fedhea kwa watu wengine. Ukifungwa nyumbani kwako na timu ambayo unaizidi renki kwenye nafasi yako, basi hiyo ni fedhea na umekuwa umezalilika. Simba leo imetuheshimisha kabisa vizuri, tumefurahi kufuzu kwa sababu tulikuwa tunaitaka ile ile tunayosemaga mlungu chibidu wa kunaika uyapasi wapasi aende kunai.
Tafsiri yake nini?
Mungu anageuka, wajuu washuke chini, wa chini apande juu. Kiukweli Simba kadhihirisha leo kwa Mkapa, kapanda juu. Kwa hiyo Simba tunaongoza kundi.
Mmeshinda kwa kishindo kweli kweli, lakini pia mmefuzu kwa kishindo. Ushindi huu unatuma ujumbe gani kwa michuano hii ya kimataifa?
Kuwa na kikosi bora. Simba ina kikosi bora na ndio maana tunapata matokeo mazuri. Tunakwenda ugenini tunacheza mpira wa adabu, lakini tukija nyumbani tunacheza mpira mzuri. Ina maana ukiangalia wachezaji wetu, sema niwaambie tu wana Simba, hatutakiwi kumwacha peke yake Elia Mpanzu. Elia Mpanzu anapitia changamoto nyingi sana, na kama mnavyojua mpira wetu wa Kiswahili anapigwa vita sana. Kwa hiyo tuendelee kumwombea dua atufanyie makubwa. Mpira wake tunauona, lakini kuingiza nyavuni hawezi.
Pengine bado hajakaa kwenye
Kwa hiyo hiyo tunaona, lakini unamuona wakati timu inaondoka anawakunguta watu, anawafunga shatela, tunamuona anafanya mazuri, lakini unaona jitihada yake yote, na tunashukuru leo kacheza mpaka dakika za mwisho kabisa. Kama atakuwa anaendelea hivi, lakini nina hakika siku ikiwa chwa kashinda, basi na hakika tutaenda mbali. Lakini pia nisije nikasahau lingine, hili ni kubwa.
Lipi?
Waandishi wa habari mnatakiwa mlifikishe kwa kishindo. Waandishi wa habari mnatakiwa mlifikishe kwa kishindo, na simkebe. Kamwambieni mzee Saidi anayotafuta kiki uzeeni, kamwambieni Simba amefuzu na anaongoza kundi. Simba amefuzu na anaongoza kundi. Kwa hiyo kamwambieni mzee Saidi anayotafuta kiki kwa uzeeni, anatumika na watu wengine kuichafua Simba. Simba hii alosema hamna chochote, hatuwezi kufuzu, Simba amefuzu, anaongoza kundi. Kwa hiyo naamini mmefika. Mpira lilikuwa tamu. Lakini kipindi cha kwanza tumecheza mpira, kocha akasema, Fadlu akasema subirini, mtakuja mapumziko. Baada ya kuja mapumziko akawaambia hii tunacheza mechi ya mwisho, mzigo wa Mama Samia uko hadharani, lakini pia hebu twendeni tukapige pira la tunarudi kwenye ligi na tujue thamani ya nafasi yetu na tujue wana Simba wanakwenda wapi. Basi tumekuja na lile pira tumewafunga.
Pengine hii ndio tafsiri ya ubaya ubwela kwamba hata kama mjaenda uwanjani lakini timu imefanya vizuri.
Lazima ndio hii ubaya ubwela ni huu, kwa sababu tunahitaji tuchukue hii kwa nguvu ya Mokola ambayo hii inatubeba kutuwakilisha kwenye kimataifa. Basi na hakika kabisa Simba tunaenda kuchukua shirikisho.
Malengo ya afisa habari ameyataja hapa ilikuwa sio robo finali. Unaiona hiyo timu ya kuipeleka nusu finali Simba?
Unajua tunakwenda kwenye robo finali tunamkamata tena mchekea kama huyu ambayo tunayomzidi renki. Yule tutaanza naye kwake, atakuja nyumbani kwa Mkapa, tutamaliza shughuli. Na siku hiyo mashabiki wa 12 watakuwepo. Maana leo tumeenda kucheza kama tuko ugenini. Hilo linatakiwa lieleweke. Kama ingekuwepo familia yangu ya Simba yote hii unayoiona hapa na watakaotoka mkoani wangekuwa kwa Mkapa leo, na umuhimu wa hii mechi, basi wale jamaa wangekula hata 7 au 8. Zile za Oloya ilitakiwa wale wale.
Wale wa
Lakini kwa kuwa mchezaji wa 12 hakuwepo kawa hapa, basi kilichotokea tunashukuru Mungu kama tumecheza ugenini.
Wanasema maendeleo hayana chama. Tuma salamu kwa mtani wako kwamba umefanikiwa kufuzu.
Mtani anajua na ili alikuwa analitarajia. Hata yule mchungaji alivyosema ilikuwa inajulikana wanaotakiwa kutoka wao na si mwingine. Wanaotakiwa kutoka ni wao na si mwingine. Kwa hiyo wao wametoka, watake watusapoti, hawataki hatutaki sapoti yao.
Amtaki.
Kama wanaona wanaweza kujifunza kwetu watusapoti ili mwakani na wao wajifunze, kwa sababu maneno yalikuwa mengi. Mtu ana klabu bingwa robo finali moja, maneno mengi, sijui nafasi ya 5, sijui ya ngapi. Wangeweka mabango juu hapa. Wamecheza na mtoto mdogo, basi kawafanya pale, kawafanya vitu vibaya. Yaani uko kwa Mkapa alafu unafanywa vibaya kweli. Hii ni fedhea kwa taifa letu Tanzania.
Na umethibitisha.
Lakini leo tumewakamata wale wale watu wa kwenye nchi ile ile wenzi wao, na hawa kwenye kiwango kwenye ligi wako juu kuliko wale. Basi tumewalipia walichofanywa jana.
Shukrani sana.
Asante sana.